Hivi ndivyo Paula pamoja na Fayvanny wamewasha moto kwa siku ya jana. And of course pia mtu mzima bwana Rayvanny hapa mimi naona kama amezingua hivi, kwa sababu ukifuatilia vizuri utagundua Fayvanny amelaumu sana tu kwa Rayvanny kuoneshwa kwenye reality show yao ambayo inaruka pale Zamaradi TV, kwa maana ikielezea maisha halisi ya Paula, namna ambavyo amekuwa akiishi yeye pamoja na familia yake. Lakini kubwa zaidi pia unafahamu mambo ya reality show, sometimes pia tunaenda kuonesha pia mpaka mahusiano ambayo yalipita zamani. Sasa hii imemshangaza Fayma baada ya kumwona bwana Chui, kumbe alikuwepo location wakiwa wanashoot reality show yao, na baadaye Fayvanny akaamua kuwa mkali kwamba hahitaji kuona mumewe bwana Rayvanny akitumika kwenye show hiyo, na baada ya hapo ndio matatizo yalipoanza. So hizi ni baadhi ya conversation ambazo zinaendelea na ni majibizano kati ya Paula pamoja na Fayvanny. Fayvanny aliwasha moto baada ya kuona trailer la reality show hii ambapo liliruka kupitia Instagram account zao pamoja na Zamaradi TV yenyewe, ambapo ndani alionekana bwana Rayvanny akiwa na Paula na kuandika kwenye Instagram yake pale Insta story na kuandika mjumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Anasema, oya, sitaki mazoea kabisa, huyo aliye naye sasa hivi si mngemweka, kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Bana, huyo ni Fayvanny sasa akitoa maelekezo namna ambavyo hataki kumuona bwana yake akitumika huko kwenye reality show yao. Baada ya hapo muda mfupi kidogo bibie Paula akaja kujibu akimwambia Fayvanny kwamba, akimtumia ujumbe huu hapa, anasema shangazi, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemwita mume wako umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka kashotiwa, maana hiyo kipindi tumeshoot tarehe 24 mwezi wa 3 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kulikuwa kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa, waulize na hawa mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Huyo ni Paula sasa akimjibu Fayvanny. Au vipi bwana? Lakini pia Paula huyu huyu akaja kumwambia Fayvanny tena kwamba hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia, nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu, nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania na bwana mmoja, but it is not worth it. Angalau una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. I'm young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unaiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Na baadaye akamwambia bye, baada ya kumwambia Fayvanny pia kile ambacho kinaendelea huko kipande cha Bagamoyo. Lakini pia alikuja kumwambia Fayvanny kwamba alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa kurekodiwa na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapuuzi ama wapumbavu. Bado huyo ni Paula. Baadaye Fayvanny amekuja kumjibu tena Paula, anamwambia naomba uwe moe mna heshima na familia za watu, hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mungemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please start drama na familia yangu, mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa, huyo wa kwangu mwacheni kabisa. Huyo ni Fayvanny bana. Au vipi? Jaribu kuweka mambo sawa bana. Unaona hizi drama hizi vile ambavyo zinakuwa zinakwenda, mambo yako hivyo bana, au vipi? Lakini pia Fayvanny sawa bana, sio kesi, nitakujuza mambo kibao. Labda ulikuwa unatamani kufahamu chanzo cha beef lao, mambo yalikwenda hivyo, na hizo ndo conversation kati ya Fay pamoja na Paula, ambapo waliamua kuwasha moto kwa staili kama hiyo hapo. Lakini pia Fayvanny alikuja kuelewa kile ambacho nafikiri Paula amekielezea. Ukifuatilia ndani utaona Paula ameongea mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba Ray hakulazimishwa na mtu yeyote kufanya recording za session za reality show hiyo hapa. So ni yeye mwenyewe na miguu yake pia alijisogeza na akapata nafasi pia kwenda kufanya kipindi hiki hapa. Jamaa, mimi ni Samba, unaitazama ni Hot Chamber. Kuna ubaya gani kwani kwa hiki ambacho amekizungumza Paula na Fay? See you next time, hapa ni Hot Chamber, kazi wako mimi ni Samba.